Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu. Wazazi na walezi wenye watoto wenye ulemavu Manispaa ya Mpanda mkoani Katavi wamelishukuru kanisa la FPCT kwa kuwapatia vifaa kinga dhidi ya kujikinga na virusi vya Corona vilivyotolewa na waandaaji wa mradi wa elimu jumuishi wanaosimamia watu wenye ulemavu kupitia vyama vyao, yaani TAS, CHAVITA, CHAWATA, TLB na TAMS. Wakizungumza kwa niaba ya watoto hao baada ya kupokea vifaa hivyo, wamesema wanawashukuru waratibu kwa kuwakumbuka, kwani serikali iliwasahau watu wenye mahitaji maalum, hivyo kushindwa kuchukua tahadhari muhimu dhidi ya ugonjwa wa COVID-19.
Mimi nimeshukuru kutokana na hivi vitu alivyonipatia, na mradi huu nimeupenda, maana unaelimisha.
Nawashukuru sana kwa msaada wenu. Mungu awabariki, muendelee kuwa na moyo huo huo. Ndiyo. Kwa hapo nyuma kwa kweli nilikuwa na changamoto kwa sababu nilikuwa sina kifaa chochote cha kusema kwamba nitamkinga. Yaani kwa msaada aliokuwa anaupata ulikuwa ni mdogo. Kwa haya walionifanyia kwa kweli nashukuru. Wito wangu mimi, tuendelee kuwapenda walemavu wote kwa sababu yote yanapangwa na Mungu. Kwa hiyo tuendelee kuwapenda, tuendelee kuwalinda.
Nashukuru kanisa kwa msaada walionipa na waendelee kutubeba sisi wenye watoto walemavu. Nawashukuru sana. Mbarikiwe.
Nawashukuru kwa msaada wenu. Mwenyezi Mungu awajalie. Hatuwezi kuwatenga, tunaamua tuwapeleke shule wajiunge na wenzao, wasijisikie vibaya.
Nashukuru sana kwa msaada wenu wa kumkinga mwanangu na ugonjwa la corona. Mwanzoni tulikuwa tunajikinga hivi hivi na sabuni tu ya kawaida, na tunanawa, tunaenda kwenye shughuli zetu.
Nimefurahi sana na hii FPCT sio mara ya kwanza kunitembelea. Mara ya kwanza walikuja, walitupatia matisheti na ndio nilipata hii baiskeli wakati mradi wao umeanza. Kwa hiyo nilikuwa nawaomba waendelee kuwa na moyo huo huo.
Nao baadhi ya watoto waliopokea vifaa kinga hivyo wameweza kushukuru.
Justin, nasoma shule ya msingi Mpanda, darasa la 6. Nashukuru kwa huu msaada. Mungu awabariki.
Unajua maana ya corona? Corona ni nini eti? Hebu niambie. Aha, sawa sawa kabisa. Sasa tumekuletea hivyo vifaa ili ujue namna ya kujikinga, sawa?
Hata hivyo, baadhi ya majirani wanaoishi nao wamepongeza kitendo hicho na kuwaomba wazazi wengine wanaoishi na watoto wenye ulemavu wasiwafiche.
Ukiwa kama jirani mwema, kiukweli ni msaada mliofanya ni mzuri na muendelee kuwa na moyo huo huo. Maana mtaendelea kutujali hata sisi kama majirani, tuendelee kujisikia vizuri kutokana na msaada wenu.
Na wengine walioficha watoto wao watoe, maana ndio Mungu amewapa. Kificha haina haja, na serikali unaweza kukosa msaada wa muhimu kwa sababu ya kuficha ule ulemavu wa yule mtoto wako. Kwa hiyo tunashukuru sana, Mungu awabariki serikali. Tunamshukuru, yani tumefurahi kwanza, yani imekuwa kama surprise.
Kaya 6 zenye watoto wenye ulemavu ndizo zilizotembelewa na kupewa vifaa kinga kama ndoo, sabuni, barakoa, vipeperushi vyenye kutoa elimu juu ya namna ya kuwakinga watu wenye ulemavu dhidi ya virusi vya corona na tisheti, huku mratibu wa mradi huo Beatrice Matumizi amesema lengo la kutoa vifaa hivyo ni kwa ajili ya kusaidia watu wenye mahitaji maalum na waweze kujikinga na ugonjwa wa homa ya mapafu.
Kweli tunavyosikia katika taarifa ni kwamba ugonjwa umepungua kasi katika maambukizi, lakini serikali yetu inaendelea kutuhimiza kwamba tuendelee kuchukua tahadhari. Kwa sisi kama mradi ambao tunafanya kazi na watoto wenye ulemavu, tumeona ni vizuri tufike katika familia yako tukutie moyo kwa kutoa vifaa hivi ambavyo vitakusaidia hapa nyumbani na kupata wageni kama tunavyoelekezwa kwamba wageni wanawe kabla hawajafika nyumbani kwako, kila anayekutembelea, lakini wewe pia pamoja na familia yako. Tumekuja na ndoo, tumekuja na barakoa, tumekuja na sabuni, vitakusaidia kwa ajili ya kuchukua tahadhari.